Ellen Aura, NTV.
Now, the start of the El Nino rains has seen Kenyans who live in flood-prone areas begin to make arrangements for safety, even as they fear for the worst, becoming El Nino refugees. Lois Wangoi spoke to a number of those concerned that the El Nino rains will bring with it rising lakes that will endanger their lives and livelihoods.
The scars of rising lakes are still fresh in Baringo. Thousands were displaced, homes submerged, and tourist sites lost. And as the El Nino rains kick off this October, the locals here are apprehensive. At Marigat Market, Agnes Tepkeny knows too well the impacts of floods.
1997 nilikuwa najua tu ni mvua imekuja na imekuja tu na njia mbaya. Mito yote zilijaa, hata ng'ombe zilienda na maji, watu walienda na maji, manyumba zilienda na maji. Erosion kubwa ilifanyika, tukakuwa na landslide mingi sana, ukakuta hata penye moto alikuwa wanaishi yote ilibomoka.
His mother is preparing to face El Nino once more as she fears for the worst due to past experiences. Baringo County's topography is mostly flat with sandy, loosely held soils. With the start of the rains, she is concerned that communities in this area have not been included in the government's planned El Nino survival measures.
Wachukua another step, isiwe ni ile ile style ya kila siku, wakuwe ahead mbele kabla ya El Nino, waanze kupanga kuanzia mashinani mpaka ile sehemu inafaa kufikia.
Agnes is a small-scale trader dealing mostly in vegetables. And one thing she worries the most is about the loss of her livelihood should it flood again.
Hii bahari yote ikianza kujaa kama ya Lake Bogoria ikijaa ianze kukuja hivi, ile ianze ingine kujaa na ianze kukuja hivi, pale ya kukimbilia sasa itakuwa ni kuelekea upande huu.
Over the last few weeks, this region has been experiencing some heavy rains which have caused rivers to flood. Anna Kiptala is among those counting losses due to flooding.
Na maji ikikuja huwa inaathiri, inabeba vyombo, inabeba mattress, watu wanahangaika. Kwa hivyo sisi kama watu wa huko chini tumeanza kustuka sana, sijui tutafanya nini.
Now she lives here at Kiwanja Ndege IDP camp with the rest of locals displaced by flooding. Here they shelter under tattered makeshift tents which are not weatherproof.
Kwa hivyo naomba sana serikali watusaidie basi, hata kama tutakuja juu ama watutafutie mahali penye watatuweka hiyo El Nino ipite, ndio tukuje basi, sababu maji haisuiki. Huwezi zuia maji na mkono, na huwezi ambia maji pole unisaidie nikae hapa kwa sababu mimi ni area hii, area hii ni yangu. Maji huwezi pembeleza maji, uambie maji unisaidie.
Marilyn Asaya is a mother of 10 living at Kiwanja Ndege IDP camp. Her family home has been reduced to this ragged makeshift home after last year's swelling Lake Bogoria washed her home away. She feels unsafe now that El Nino is on the horizon.
Tunaishi huko ng'ambo, tukakuja mpaka hapa, mafuriko ya maji ndio ilikuwa ametutoa huko, tukakuja kuishi hapa kwa muda mrefu. Sasa tunaona vile hii nini inakuja hii El Nino, tumepata fikira mingi sana, kwa sababu sasa tunaishi mahema na ni makaratasi,
At the camp, the rains show no mercy, and now Marilyn Asaya and her fellow IDPs have to find local solutions to protect themselves from further displacement.
tunaweka magarai nyumba kutega juu ya nini maji kwa juu, tunapanda yote kitanda. Ai, hata mzee anakuja ingia hii jikoni hakuna pahali. Sasa unaona tena nini na hii imebomoa, hata anakuja kusimama hapa.
About 50 families who lost their homes on the shores of Lake Baringo and Bogoria are now residing here at Kiwanja Ndege IDP camp. The thought of an El Nino worries them.
Kuna mvua kidogo ilinyesha juzi na ilikuja na upepo ikang'oa mahema yote. Ilibidi tushirikiane na hawa baada ya mvua kukatika, tukarudisha tena hii mahema. Sasa hiyo mvua ilikuwa kidogo, na saa hii ikirudi hiyo mwezi 3, wako na watoto wadogo, hiyo mvua haitahimili hawa, hawataweza kuvumilia. Tunaona juzi hii mambo ya climate summit, sisi ndio tuliathirika sana.
Lakini hatujawahi sikia kama wameongelelea juu yetu.
Perkerra River is among the most notorious water ponds for bulging and rising waters every time there's a heavy downpour here in Baringo County. The residents use these waters to cool off, to quench their thirst and that of their animals, as well as for other domestic purposes. And as the intensity of El Nino rains continue across the country here in Baringo County, this is among the rising waters they anticipate, and the residents are a worried lot.
El Nino si mchezo, El Nino ni nyang'au. Tunasikianga hata sijui kuna kitu kingine inasomba, tuliona hata kwa TV vile inakuja ikibeba kila kitu inasonga ikienda ikienda ikienda. Kama ni nyumba tunaenda tunajikuta huko. Hiyo sijui ndio inaitwa landslide ama ndio inaitwa nini, tunajikuta tu tumeenda. So kama itakuja kitu kama hiyo, woi jameni, tuko tu tayari.
Sasa penye tulisikia hii Nino inakuja, kweli kwa familia tumestuka, maana penye hao wanasema mto sitafurika. Haya flood sasa itakuja tena, inaweza kuja hii mamuto si iko hapa karibu karibu, inaweza kuja tena inakuwa hata hapa flood, maana hii maji ikijaa kutoka kwa mlima ikinyesha inapita hizi Malaga ikienda Lake Baringo hivi. Sasa kweli inatu affect, lakini kenye tunaomba serikali tusaidie tu.
Wenye wamebaki huko hawakuwa wamebaki wakiwa safe. Ilikuwa ni kidogo tu maji ifikie hawa. Sasa tukiona sasa kuanzia Leswa, Longewan, Ng'ambo, Loropili, hii mvua ikinyesha ambayo inasemekana El Nino, hiyo bahari itakuja mpaka hata karibu na Skip. Sasa inaonekana namba kubwa itatoka tena huko. Sasa hii kambi bado itaongezeka.
Already, scientists are predicting that the 2023 El Nino will be a strong one, but may not be as strong as the 1997 one, but will be strong. Lois Wangoi, NTV.